Jesus,
Yesu
He is the same yesterday.
yeye ni yule yule jana,
He is the same today.
ni yeye yule leo,
And He is going to be the same tomorrow.
na pia ni yeye yule yule hata kesho.
So what happened to Zacchaeus 2,000 years ago
Kwa hiyo kilichomtokea Zakayo miaka 2000 iliyopita
can happen to you right here tonight.
kinaweza kukutokea leo kwako jioni hii.
Hallelujah.
Haleluya!
Things in your life that need to change.
Vitu ndani ya maisha yako ambavyo vinahitaji kubadilika,
And I know that you know right now this is happening.
na wewe unafahamu kwamba nini kinachoendelea wakati huu ndani ya moyo wako.
And when you take something wrong and make it right, it can look differently for each person. The Bible says in Colossians
Biblia inasema katika Wakolosai
that we are complete in Christ Jesus.
ya kwamba sisi tumetimilika ndani ya Kristo Yesu.
I want you to know that if you will burn these letters,
Nataka nikwambie, utakapochoma hizo barua ulizotumiwa,
Jesus will fulfill you and satisfy you.
Yesu atakuja maishani mwako na kukuridhisha na kukutosha kabisa.
Now I know something else that is happening.
Roho Mtakatifu anaweza akawa anazungumza kwenye sikio lako moja.
The devil begins to speak in the other ear.
Shetani anaweza akaanza kuzungumza kwenye sikio lako jingine.
Is telling you to do.
Anakuambia usifanye hicho kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuambia ukifanye.
If you do, it will turn out bad for you.
Ukikifanya hicho utaharibu mambo kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
I believe that he's telling you you can't do it.
Ninaamini kwamba shetani anakuambia huwezi kufanya hivyo.
If God is telling you you need to put stuff in these barrels,
Ya kama Mungu anakuambia uweke mavitu katika hayo mapipa, utadhalilika na kuona aibu, utajiaibisha.
and everybody's going to know that you've done wrong.
Na watu waliokuzunguka watajua kumbe wewe ndio mkosefu mkubwa.
But I want you to know what the Word of God says.
Lakini nataka ufahamu neno la Bwana linachosema,
That the devil comes to steal, kill, and destroy.
ya kwamba shetani huja kuiba, kuchinja na kuharibu.
So, my friend, it is the devil trying to blackmail you.
Kwa hiyo kwa mtindo huo nataka nikuambie rafiki yangu, shetani anajaribu kukudanganya.
It's the devil trying to hold you down.
Ni shetani ambaye anataka kukushikilia, endelee kukuweka chini ya utumwa wake.
And Jesus wants to give you life.
Lakini Yesu anataka akupe wewe uzima.
And I want you to know that the Bible also says
Lakini pia nataka ufahamu kile ambacho Biblia inasema,
that we are more than conquerors in Christ Jesus.
ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo wewe ni zaidi ya mshindi.
And so this is what it really will be doing for you.
Na hicho ndicho ambacho kitaenda kutokea kwa ajili yako
When you bring your stuff up here and put it in the barrels,
utakapoyaleta hayo mavitu na kuweka kwenye mapipa hayo.
I want you to know that's your victory walk.
Nataka nikwambie ufahamu ya kwamba utakuwa umekuwa na ushindi mkubwa sana.
The Bible says
Kwa hiyo Biblia inasema
that if God will take care of the sparrows and the birds of the air, how much more he'll take care of you.
kwamba kama Bwana huwajali mbayuwayu na ndege wa angani, je, si zaidi kwamba ataweza kukujali wewe maisha yako? Kwa kuja kwa Yesu ni lazima maisha yako yabadilishwe.
And when you do what Jesus is telling to you to do, you will lack for nothing.
Nataka nikwambie, na kama utayafanya yale Yesu anayokuambia leo uyafanye, hakuna kitu utapoteza kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And so I believe right now here tonight,
Kwa hiyo ninaamini leo mahali hapa jioni hii,
I believe many of you are going to bring things tomorrow and put them in the barrels.
ninajua kuna watu wataleta hayo matakataka na kuyaweka katika haya mapipa.
I want you to lift your hands to Jesus.
Kwa wale ambao wanataka kufanya uamuzi, nataka uinue mkono wako juu kwa Yesu.
If you are ready to surrender your life to him,
Kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako leo,
right now, all over this field, if you could please stop moving around.
nataka kila mmoja aweze kusimama.
I want everyone to stand
Nataka kila mmoja asimame,
because I want everyone to see your hands.
kwa sababu nataka kila mmoja uone mkono wako.
Because we're not coming to Jesus in shame.
Kwa sababu hatuji kwa Yesu kwa aibu.
If you have shame and condemnation
Kama una aibu na hukumu kwenye maisha yako
and you feel empty inside,
na unajisikia kuna utupu ndani yako,
then you can leave with a piece You can live with joy in your heart.
Kama ni wewe na unasikia sauti na uko tayari kuja kwa Yesu,
You're ready to surrender your life to Him.
uko tayari kuyaachilia maisha yako kwake,
Then I want you to lift your hands right now.
nataka nikuombe unyooshe mkono wako juu.
I want you to lift your hands to Jesus
Uinue mkono wako juu kwa Yesu
and let Him know that He has your yes.
na umuonyeshe kwamba umekubali kumpa ndio yako.
This is a very holy moment.
Wakati huu tulioko hapa ni wakati mtakatifu sana.
Jesus is reaching out to you,
Yesu ananyoosha mkono kukuelekea wewe.
and He wants to receive you.
Anataka akupokee.
So right now we're going to pray to Jesus.
Kwa hiyo wakati huu tutaenda kumuomba Yesu.
Jesus,
Naomba urudie maombi haya, sema: Bwana Yesu,
I'm coming to you with all of my sins.
ninakuja kwako na dhambi zangu zote.
I'm coming to you with every bad thing I've ever done.
Ninakuja kwako na yale maovu na mabaya yote niliyoyafanya.
This is where you get rid of every bit of regret you've ever had.
Hii ndio siku ambayo utaenda kuachilia mbali majuto yote kwenye maisha ambayo yamekuwa yakikusumbua.
So right now I want you to say this.
Kwa hiyo wakati unataka uombe hivi,
Dear Jesus,
nataka urudie kwa sauti, sema: Yesu,
I ask you to forgive me of my sins.
naomba unisamehe dhambi zangu.
I ask you to forgive me and forget every bad thing I've ever done.
Ninaomba unisamehe mabaya yote niliyowahi kuyafanya.
I ask you to receive me
Ninakuomba unipokee,
because I now receive you as my Savior.
kwa sababu nakupokea wewe kama Mwokozi wangu.
And I'm going to confess now with my mouth
Na nataka nikiri sasa kwa kinywa changu
what I believe in my heart,
na kuamini moyoni mwangu
that you have forgiven me here tonight.
ya kwamba umenisamehe dhambi zangu jioni ya leo.
You are now my Savior.
Wewe ni Mwokozi wangu sasa.
Jesus, you are now my Lord.
Yesu, wewe ni Bwana wangu sasa.
And I belong to you.
Na mimi ni wako.
And Jesus, you belong to me.
Na wewe Yesu ni wangu.
And I now know
Na sasa ninajua
that all is forgiven
ya kwamba mambo yote yamesamehewa
and all is forgotten.
na ya kwamba yamesahauliwa yote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's worship Jesus.
Hebu tumwabudu Mungu sasa.
Say, Jesus, thank you for saving me.
Sema: Yesu, asante kwa kuniokoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now I want to be the first to invite you into the family of God.
Nataka niwe mtu wa kwanza kabisa kukukaribisha katika familia ya Mungu.